Bwana ndiye mkuu.
Hatimaye na Hansi Mnyama Mkali katika sehemu ya 49 Kita na Kita Blade Dancers, twende sambamba. Ni Hansi Mnyama Mkali akitokea Dodoma.
Tumeuona
Kaduma kabambe za movie kali ni msambazaji na muuzaji wa picha na mbalimbali, hasa zile zangu za usoni kifamili jumla na rejerejes.
mkono
Ni kwa Hansi Mnyama Mkali na huduma zingine nyingi, M-Pesa, Tigo Pesa na zingine kali. 0653 240373 namba zake za simu. Popote pale mpigie simu Hansi Mnyama Mkali kwa huduma bora sambamba zaidi na passport size dakika 3 tu. Lakini pia na flash simu, zile simu zilizoshindikana, smartphone anahusika nazo. Kwa hiyo kwa mambo ya flashing phones mcheki sasa Hansi Mnyama Mkali. Yuko Dodoma Mtumba Changanyikeni pale karibu na mji wa serikali. Kwa huduma kabambe za movie mbalimbali unaweza kumpigia simu pia katika namba hizo. Hansi Mnyama Mkali na anatupa nafasi ya kusonga mbele katika picha wanaita Blade Dancer.
Kusifu
Twende sambamba niseme 49.
wake takatifu.
Nini kinafuata? 49 nasonga mbele zaidi ya Blade Dancers. Kama kawaida Usonic Family Young Man DJs, twende sambamba. Nini kinafuata basi? Hii hapa natupa majibu ya sehemu 48 na hii ni sehemu 49. Kama ilivyo ada tulivyoishia ndo hapo tunapoendelea. Haya, ni mbele mbele. Askari wengi walikufa.
惠子，
Subirini, kama kuna unawazuia. Una maana gani? Kumbe kina ninja ilishafanikiwa kutoka nje kabisa na wako msituni. Wamekwenda kujipanga zaidi huko. Ha. Ya, ha. Yes, walionekana. Ni shughuli pevu. Baba. Kitu. Bala. Kazi ipo. Tai. Ehe. Wada. Chuma. Chi. Tayari sana. Moto. Wadada. Se. Kitu. Yes. Asante sana.
夫君，您现在明白了吧？
Anasema haitawezekana kushambulia, ndio maana ikazuia askari.
这是你预计。
Maana kweli ilikuwa anashambulia bure, maana alishatoka nje kabisa kina ninji. Wako msituni, kwa hiyo amini kikosi cha pili. Maana sikiko kule nyuma.
还得让小分队逃掉，以此放长线钓大鱼。
Kama unahitaji kupambana vita, sometimes inabidi utumie akili.
共，
Si lazima kutumia silaha. Vita ni akili.
这是一张庞大的网络，单凭小打小闹
Uwe askari wengi wa kutumia silaha chache.
是的。
Ndio ilikuwa maana yangu.
可是，如果让他们逃掉，以后再想消灭他们，
Binti ameamua kuwa msaliti mazima.
艰难。
Maana yeye alikuwaga ni Mchina na sasa ameshajiunga kwa Japani. Anasema usijali, maana chimbo lao nalifahamu. Kwa binti anafahamu chimbo lilipo. Hii itawasaidia wao kuwapata mapema.
你的
Kama namkumbuka, huyu ndiye alikuwa akimsaidia yule binti na huyu wanamuita May. Alikuwa akimsaidia yule binti ambaye alimwamini kama dada yake, lakini kumbe binti ni msaliti mkubwa. Ndio maana kila wakati alikuwa akijifanya kimlini, lakini kumbe sivyo. Wakati huu kumekucha. Chai, wengi walikufa. Bala. Wewe ngoja eti. Eh bwana. Chai. Kibo. Bado zinalia. Oho. Eh bwana. Sasa moja yuko chini, inabidi umsaidie.
Kuna never leave the man behind. Alipewa askari huyu. Maana alikuwa anashambulia kwa kutumia machine gun. Sasa yuko chini na hatimaye vipi? Huyu jamaa hali yake ni mbaya. Ase. Hapa usiogope. Niko salama usijali. Bado zinalia. Jamaa akipiga moja akose lazima aondoke na mtu. Hao nao baada ya moto kuzidi kabidi wa retreat. Wakabidi warudi nyuma. Tufuate mbatoneni.
报告机关长，小分队已经安然离开。侯亮的人马，
惠子，这个结果，不知你是否还算满意？
我现在最感兴趣的就是小分队的电台。
Sasa jamaa alikuwa mpigwa risasi ya mkono na binti inabidi amsaidie sasa. Ah, inauma.
弄痛了，
Jikaze na wewe.
不疼，不疼。
Asante.
别嘴硬了。
Asante ya nini? Mzee wa mipango anapanga mahesabu yake. Ghafla binti alimkuta.
没事瞎说。
Kuna tatizo mbapana.
你琢磨啥呢？别这么看着我，真心实意的说。
Amekuwa pia ni mtu wa karibu sana na binti katika kushirikiana kwa kila kitu, ndio maana hata binti amfichi siri yake.
昨天晚
昨天晚上的事情有点蹊跷，对吧？
上，
Anasema leo nimekuja na ombi moja.
已经，
Na ombi hili inabidi tulifanye sisi wawili.
他
Tujitolee, maana hakuna mtu wa kuifanya kazi. Kama sema nipi?
渡边一郎不会犯这样的错误啊。
问题，
Anasema ili kuwashinda watu hao inabidi tufahamu mipango yao jinsi wanavyopanga. Na mipango jinsi wanavyopangwa ili wafahamu ni lazima kujenga ukaribu nao. Sasa ukaribu nao watajenga vipi? Itafahamika hapo mbele.
大金
Sasa huku binti akiwa zake ofisini yuko na kamanda alipanga jinsi ya kufanya shambulizi lingine la pili.
叫做弃子，
弃子，
让对方吃掉自己一颗看起来非常重要的棋子，舍弃了眼前的利益，却为最后的胜局铺平了道路。
罗先生，
Vipi?
联络上了吗？
两个备用联络点我都去了，长江一号并没有去过。
一定要联系上，想办法把他们找到。
Kama nahitaji upate nafasi tuzungumze, kama usijali. Ghafla simu.
喂，一郎，总司令阁下。
Ndio. Wapi?
哎，
Sawa. Kuna hizi habari si njema, maana jamani kwa kihitajika na huyu kamanda. Hizi ni goldi ambazo zilipelea, kwa ndo maana mzee mzima aliitwa. Ilibidi kuja kumsikiliza. Kwa nini hizi goldi zimepelea?
阁下，一郎奉命来到，
Eh?
你来看，
Hebu angalia mzigo mwenyewe, kwa nini umepelea? Ndo kitu ninachokitaka mimi. Nataka jibu hilo.
松本最高司令长官
Tunafanya kazi ya hasara au faida?
下的至宝，传国玉玺。
Eh? Mimi nimekuambia usimamie mipango yote, lakini mbona kama vile unafelisha?
是已经把他秘密送回国。
Anasema lakini mkuu, si kazi yangu hii, ni kazi ya mtu mwingine, nilimpa nafasi hiyo. Nani?
渡边一郎，看来你是不了解我。我是大日本帝国最具权威的古。
Wewe umemwamini sana huyu Liang, wewe wanamuita Linkwa.
总司令阁，
Umemwamini sana kwa 100%. Ndio maana anatusaliti sisi.
没有
Sasa fanya juu chini, hii kazi ni ya kwako na kuachia. Peleleze mtu wanamuita Lianko.
对方，你是从哪
Tafuta mpaka sehemu ulikoweza hifadhi za gold nizifahamu ndani ya muda mfupi.
便是
Nahitaji majibu yako. Kamba sawa mkuu, usijali, hilo nitalisimamia.
灭了门？
Lianko alikuwa akijaribu kushindwa kumwamini huyu kamanda wanamuita Okumura au Nanji.
一谈这方
Sasa nataka gold hizi zirudi kama zilivyokuwa, na kama zitashindwa kurudi hapa nitakuvua madaraka yako.
数字
Kama sawa mkuu, usijali, nitalisimamia kile kitu. Kwa atakuwa na operation mbili, kufahamu hizi gold ziko wapi na pia kumdhibiti Lianko, bila kumsahau pia Ninji, maana Ninji pia ni wanamhitaji, walikuwa wanahitaji kumua kutokea mwanzo, lakini mipango yao ikawa ina buma buma, kwa wanashindwa.
黄金就是白家已经被灭门了。
Fanya upelelezi wako wa siri, kama unatafuta mtu mwingine wa kukusaidia ni juu yako.
你说，
Hii ni kazi bila malipo, umejiongezea kazi zingine kwa kumwamini mtu wa kipumbavu.
日寇手里那方传国玉玺是假的，
道上的人都这么议论。
这可是太好了，咱们又有了一次翻盘的机会。
哎，不可能，绝对不可能啊！
Anasema gold ziko wapi mwanadamu wewe? Sema.
这裴承轩，
Lianko anasema ndugu yangu mimi siwezi kufahamu bana. Sijachukua gold yote mimi.
他全家十几条人命啊！虽然说是
Labda ndo wewe ujiulize mwenyewe uliziweka wapi.
为什
Kabisa sijachukua. Unanitesa bure tu ndugu yangu. Sifahamu.
他不可能啊！
Kweli sijui bana.
不，人别开玩笑啊！
Sijai kukudanganya kama pumbavu, nilikuachia ofisi uangalie usimamie kila kitu. Sasa gold nani amechukua? Ni wewe, sio mwingine. Sema ziko wapi? Pumbavu, nitakuja nikuchinje.
他们那必然是咱们的。
Hasa ndugu yangu unaninyanyasa bure bwana, mimi sifahamu gold zipo. Njoo. Wewe mshenzi, nitakuja nikuue. Eh?
一起入下
Sema vizuri. Napewa kazi nyingine mara mbili mbili kwa ajili yako. Eh? Unafahamu gold ziliko? Nini maana ya kukuachia ofisi? Eh?
真正的传国玉玺的下落，不是。
Unahujumu uchumi badala ya kujenga uchumi. Pumbavu. Alimpa chance ya kwenda kujipanga zaidi ili aseme gold ilikoweka ni wapi. Sisi ndo tunajua mzee ana gold. Sasa hii mwisho wa siku itamtokea puani. Huyu naye alimleta bibie katika sehemu hii, kama kuna kamba hapa anatakiwa panda juu ya jengo hili. Rusha huku ikanasa vizuri. Panda sasa naye binti. Ala. Binti akapanda. Wakati huo wanahitaji kumvizia mzee. Kuta mzee na sinzia zake usingizi. Mwite Mr. Goblin. Hey, kucheki beto baba, mtaniua.
林老板，深更半夜一睁眼，
Tunachokihitaji ni kitu kidogo tu.
不速之客，
Ushirikiano wako katika maswali tutakayokwenda kukuuliza. Na ukipindisha swali au ukapindisha jibu hata moja, umekwisha wewe.
好记性。
Nahitaji tuambie ni wako. Jamaa kwanza kazimia. Ah. Yes. Mr. Goblin. Kamsho na maji. Wanahitaji maswali na majibu sahihi atakayoweza kuulizwa kwake. Ni sehemu ya 49. Nini kinafuata? Sehemu ya 50 ya picha inaitwa Blade Dance. Ni maswali gani anakwenda kuulizwa mzee? Atajibu vipi kwa usahihi au atakosea, na akikosea adhabu yake ni ipi? Hiyo ni sehemu ya 49. Kwa hiyo tuende katika sehemu ya 50 ya picha hii. Wanaita Blade Dancers. Young Man DJ kama kawaida.